Lakini hatujakuona na shemeji yetu leo hapa.
Nani?
Shemeji yetu tulikuwa tunakuona ukizunguka naye bana.
Sisi tu anaumwa.
Anaumwa.
Hayuko sawa na ni mgonjwa, ni siku ya tatu hii. Kwa hiyo yasa tokitoki kabisa.
I say pole sana.
Asante sana. Siku njema.
Lakini anaendeleaje?
Huu mchambuzi ni gani? Anaitwa nani?
Muulize jina lake. Muulize anakaa wapi?
Oya,
Muulize anakaa wapi?
Wewe katika komedi yako,
wewe unakaa wapi?
Wewe unakaa wapi?
kichekesho kikubwa ambacho umekitoa ni kuoa.
Wewe unakaa wapi?
Wapi? Muulize wewe unakaa wapi?
Wewe unakaa wapi? Kaka, mchekeshaji anakaa Tabata Segerea
Sasa Tabata sana.
Acha bana. Anakaa Tabata? Sio Goba.
Mbezi kule ya Magufuli. Mbezi ya
Wewe
anakaa Mbezi Magufuli huyu.
Magufuli.
haya ni wakina nani?
Mchekeshaji unakaa huko.
Au
Chupa 50,000.
Wewe kichekesho kikubwa cha mwaka huu.
Huyu sio mchekeshaji huyu. Huyu amepata mafao. Usinisukume, nataka watu wajue.
Sawa.
Huyu kapata mafao ya baba yake.
Sawa.
Baba yake alikuwa ni mnene kama yeye. Akapata viela, alikuwa anakaa Bagamoyo.
Bagamoyo.
Ndio.
Huyu mwanya kamtoa Bagamoyo huyu.
Mi kaniambia kwamba ni hela za Slay Miogo za
Mwanya.
Ana
matangazo.
Tapeli huyu.
kaka. Aslay Mlogo anamlipa shilingi 20,000 kwenye tangazo hili.
Acha bana.
Nakwambia ukweli mama yangu. Mama yangu Bi Justina, nakwambia.
Umeapia?
Madirisha.
Umeapia?
Mama yangu Bi Justina analipa shilingi 20,000 kwenye tangazo moja.
Na nani? Sawa.
Ambao kwenye kodi haitoki.
Sawa. Wewe mimi sio generation yangu.
Wewe nikuulize, wewe unakaa wapi? Wewe unakaa wapi?
Wewe mimi sio generation yangu. Wewe
Yes.
Amenunua kiwanja cha 300,000 Vikindu.
ushaoa. Sasa hivi generation yako Kingwendu, kwa sababu umeanza sanaa, unamfundisha Bambo.
Huyu anakaa wapi?
Endelea na kina Bambo kaka.
Mimi anasema, ngoja, anasema generation yangu mimi Bambo Kingwendu.
Mimi sio generation yangu.
Tuangalieni physical. Nani ambaye generation yake ni Kingwendu?
Sasa watu wanapima story.
Angalia, usibane tumbo!
Watu wanapima story.
Usibane tumbo Black, usibane tumbo.
Ila Madirisha, huu unamzingua, huu unamsaidia sana mwanao TX Dula. Akizidiwa tu tunakuona unatokea pale. Hivi inakuaje ile?
Si mmoja. Si mmoja tu.
Wewe unajuaje kwamba mwanao yuko kwenye msala?
Si mmoja.
No.
Sana anatumaga message jamani. Anatuma message.
Na unajiandaa faster tu sekunde umefika.
Nafika. Nafika.
I say
Leo tumekuja kwenye jambo la mwanetu Mr. Mwanya, mwanangu sana.
Yeah.
Ingekuwa mwanamke ningesema BFF, ila kwa sababu sisi ni wanaume tunasema mwanangu.
Mnaitana hivyo hivyo BFF si kitambo.
Unajua? Udogo nani huyu mbona unanishika hivyo? Afu udogo sio star. Udogo sio star bana, hebu usinishike hivyo, wewe una ustar wote.
Wewe usitaki umetoa wapi?
Ana followers 400,000 huyo.
Huu sio star bana.
Ana followers 400,000 Instagram.
Aya, usiseme followers.
Wakubusti hao kaka. Hawapandi hao, anabusti.
Huyu mmoja kwa comedy kama.
Huyu fala. Huyu anabusti huyu.
Kwamba ana boost, analipia.
Ndio.
Anabusti huyu.
Hana ustaa.
Zile 400,000. Tumia wiki, nenda kwenye page yake. Angalia kama wameongezeka.
Wamepungua.
Afu njoo wiki moja njoo kwangu, afu angalia.
Wanapungua.
Huyu ana boost huyu.
Wewe una followers wangapi?
Huyu ana ustaa gani huyu bana? Wewe una ustaa gani bana wewe?
Wewe una followers wangapi?
Bana Mr.
Nagaje?
Black, mambo vipi?
Noma.
Harakati.
Kama kaa.
Tumekuona kwenye usiku wa Mr. Mwanya.
Mdogo wangu.
Yeah, ni mdogo wako? Si tukajua labda kuna ukaribu wa kikazi zaidi ule combination yenu ikafanya.
Nafi. Huyu ni kijana wangu, hatuna combination yote. Sisi ni vijana ambao tumeanza muda sana. Ni bro wangu ambaye amenitoa mbali. Amenisupport tangia chini mpaka kwenye madili ma endorsement.
Chini wapi uliposapotiwa wewe?
Huyu mwingine naye mna ma haters.
Chini wapi tumekusupport? Sio maita, sisi ndio tumemsupport huyu.
Ngoja niliweke hili wazi.
Wewe umetusupport sisi nini wewe?
Kwamba nyinyi ndio mmemtoa huyu.
Wewe umetusupport nini?
Nimesupport
Yeah.
Aseme kwamba mimi nishakuwa support kitu fulani.
Na ameniambia hapa kwamba wewe amekutoa, kwamba yeye alikupeleka kwa Slay.
Wewe ndio tumekusupport sisi, utakiwa uappreciate. Wewe umetutoa wapi? Majini au?
Anasema yeye alikupeleka kwa Slay.
kwa Slay.
For the first time mimi ndio naenda na huyu ndio tunaenda kumuona Aslay. Sio huyu alinipeleka mimi.
Sio kwamba yeye alikupeleka wewe.
Wewe kila story unabadilisha.
Mimi ndio tumeenda mara kwanza. Huyu ananipeleka vipi?
Hapa alikuwa anajidai.
Wewe Black umenisupport nini?
Nimenisupport sana Shafi.
Niambie kwamba ona hataje vitu viwili.
Toka chini.
Stuka.
Toka chini, wewe umenisupport Shafi, umenisupport.
Wewe sema vitu viwili umenisupport nini? Huyu utakuja kumpiga huyu.
Tunashukuru sana.
Ni mdogo wetu, tumekukuza, tumekusupport.
Haya, asante sana.
Shafi.
Asante kwa support.
Huyu aongee na wanaye. Kidege Move ndo kama wamekutana fulani.
Sawa. Shafi, huwa tunaona ukifanya promo za Cheka Tu, lakini huwa upandi stejini, lakini promo zenu zinafanya Cheka Tu inaenda viral sana.
Inabidi ongea. Mwanangu mimi kwani hamjaona nimechukua tuzo? Sasa tuzo si kila kitu mwanangu.
Tumekuona milioni 3 ile.
Sasa si tuzo ile. Nikishachukua tuzo inamaanisha ni funza.
Tuzo hadi madirisha na.
Yaani haupandi stejini hapo umechukua tuzo.
Hamna, so from nowhere tuangechukua pale.
Haupandi stejini hapo unachukua tuzo kidogo.
Haijalishi, ule ndio uwezo Mungu yule. Tumechukua tuzo. Huyu ana tuzo ile ya kipamoja.
Bana Mr. Black,
Love yangu.
Sawa, ona mdogo wenu, sawa mimi naenda nyumbani basi.
msala umerudi kwako kwamba huna hata tuzo.
Nashukuru Mungu.
Sawa.
Asante sawa.
Naenda nyumbani, tuonana.
Nashukuru sana. Una gari clown.
Tuonana.
Ndio umuonyeshe funguo utoke.
Na wewe. Wewe nimekutumia teaser.
Tuonana basi poa. Mimi naenda basi.
Nimekutumia.
Oh, msubiri, anakusubiri lifti.
Ehe, niambie yangu.
Mr. Black, tumeona ukiwa unafanya matangazo mengi sana ya Aslay Miogo.
Naam. Yeah.
Wewe combination yako kati ya wewe na Aslay ilianzia wapi?
Amda, yani hata kabla hajakuwa na hilo jina kitambo sana. Ndo watoto wadogo nikana vuta, yani tulikuwa tunachukua vya 50 50. Kwa hiyo mimi akawa kama ananiamini sana kwa sababu nimemletea comedians wengi sana ambao walikuwa hawataki hela fulani, wao wakawa wanaikubali kupitia mimi. Kwa hiyo kwa mara kwanza mimi nilishiriki kwa nyonya ama comedian kupitia mna fulani fulani, yeah.
Na kupitia hii combination yenu kuwa pamoja mara nyingi, labda kufanya matangazo, hajakupa share kidogo, labda pale naona samaki zako?
Amna, mimi sitaki hivyo. Yule ni mwanangu. Mimi ni mwanangu yule. Yaani sasa hivi mimi nikiwa na shida yoyote ile ni simu yangu tu moja na hawezi kupinga. Yeah, akawa familia tu.
Acha basi. Ni familia sasa.
Yeah.
Na Mr. Mwanya hatukumaliza hapa kwenye issue ya Mr. Mwanya. Mr. Mwanya amefanya usiku wake ambao anasema ni miaka 4 kwenye game. Wewe huku kwako ni mwaka wako wangapi?
Wa pili si wa pili kitu kama hicho. Wa pili kwa sababu yeye amenizidi miaka 2.
Labda tutarajie pia na wewe ukija na usiku wako labda wa siku 2, wa miaka 2.
Hapana, mimi sio mtu wa hivyo. Au si congratulations legend. Mimi congratulations hizo mimi sitaki bwana. Mimi nitaandaa show yangu kabisa na nitaandaa official na nitajitafuta. Yeah.
Kwa kumaliza cha kuambia mashabiki.
Waendelee kusupport, waendelee kusupport vijana, sisi tunazidi kuchanganyikiwa. Comedy kuna namna inalipa, kuna muda ilipi. Kwa hiyo wazidi kusupport. Yaani wazidi kusupport.
Na kupitia nyinyi vijana wengi sana wameamini kwamba comedy inalipa sana.
Comedy inalipa sana. Yes, of course. Ukiamini na usipojiweka tu ovyo ovyo rafu rafu. Comedy inalipa. Watu wanaingiza hela nyingi sana. Umeona kina Shafia sasa hivi wanavindinga vile. Watu kushika milioni 20 ni kawaida. It's very simple sasa hivi kwa kupitia comedy na content. Yeah.
Hivi kwa mtu ambaye hajui, ukimwambia comedy inalipa inakuwa kama ni neno pana sana. Tunaweza tukamwambia kiufupi kwamba njia gani ukiwa kupitia comedy unaweza ukapata pesa?
Sasa hivi kuna njia nyingi sana. Facebook content zinalipa, YouTube sasa hivi ndo namwaga hela. Si, yani njia ni nyingi mno zinalipa. Kwa hiyo kwa sasa hivi nikikwambia comedy inalipa kupitia mitandao tu, hata ukitoa content yako mbovu, watu wanaangalia unapata dola. Lakini pia ukiwa na jina zuri, watu wakikufahamu kwa maana ni creativity mzuri, kupitia promotion hizi hizi unaweza ukaingiza hela. Watu wanaingiza hela nyingi sana kupitia hizi promotion tofauti na hizo Facebook. Watu wanapata hela kakaangu, watu wanapata hela nyingi sana.
Okay, sawa.
Mtoto mdogo mwenye hela nyingi anakuna kichwa, yeye mwenyewe haamini kama hela anazo. Karibu sana Mr. Black. Safi. Mimi ndo meneja. Haya, toa simu. Tumefanya tangazo moja, tunalipa yote huku. Hela ya tangazo ya Aslay Miogo tunailipa huku 270,000. Safi. Na yade samaki. Mr. Mwanya, mpeleke mkeo akale samaki apate maziwa ya kunyonyesha. Ila kuzaa wakati hujajipanga. Yes.